Wewe unajiona wapi baada ya shule, baada ya kumaliza form 4? When it comes to elimu, achana na muziki.
Sijui Mungu.
Hujui Mungu, lakini so far unajiona masomo gani uko best?
Sasa nikazungumzia chochote kile kinachonihusu mimi kwenye interview za tofauti na muziki.
Sasa umekuja kutafuta nini kama huwezi kuzungumzia chochote na muziki wakati hapa tunataka
Yes.
Hapana, shule ni shule, afu muziki ni muziki.
tuzungumzie muziki wako, maisha yako. Sasa wewe si mwanamuziki,
Hapa nimekuja kufanya interview kuhusiana na muziki, au sio bwana?
Wewe unafanya muziki na unasoma.
lakini wewe ni mwanamuziki.
Kuna
Yes.
Yeah.
watu wengine pia ambao wanakuangalia wewe kama inspiration kwao, kwamba kumbe naweza nikafanya muziki wakati ambao unasoma na
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sims, kama
vitu vingine vikaenda sawa.
Okay, sawa.
hujui ulichokuja kukifanya hapa.
Sasa kama hutaki kuongea, sijui yani.
Sijui nilichokuja kukifanya. Nimekuja kwenye interview ya muziki.
Kwenye interview unatakiwa.
Bwana, baada ya stori kuvuma sana juu ya swala la Dogo Paten kushushwa hadhi yake na watangazaji wa kituo kimoja cha redio cha Mjini FM baada ya kumuuliza maswali ambayo yalionekana kwenye jamii kama ni kumzi yake msanii huyo wa Singeli Dogo Paten. Sasa bwana, leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari imetoa taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa hiyo yenye kichwa ikisema kwamba ukiukwaji wa sheria maadili ya taaluma ya habari uliofanywa na watangazaji wa kituo cha redio cha Mjini FM ambayo imeandikwa barua hiyo tarehe 18 Julai 2025. Sasa inachosema barua hiyo ni bodi ya ithibati ya waandishi wa habari JAB ni chombo kilichoanzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 11 na sheria ya huduma za habari sura ya 229 229 kwenye mabano toleo la 2023, ikiwa na jukumu la kutoa ithibati na vitambulisho kwa waandishi wa habari na kuhakikisha kuwa wanazingatia maadili na kanuni na viwango vya taaluma ya habari katika kutekeleza wajibu wao. Bodi inafuatilia kwa ukaribu sasa mwenendo wa waandishi wa habari nchini ili kuhakikisha taaluma hii nyeti inatekelezwa kwa uadilifu, weledi na kuheshimu sheria za nchi, utu na haki za binadamu. Sasa mnamo tarehe 15, tarehe 16 Julai 2025 kipindi kilirushwa mubashara cha redio kiitwache Genge la Gentalk. Sasa kilichokuwa kikitangazwa na Deodosa William pamoja na Musa Crispin Mgenge, Perfect Crispin na Idi Bakari Idi. Sasa na kilihusisha mahojiano na mgeni katika kipindi hicho aitwaye Dogo Paten ambaye ni msanii wa Singeli. Sasa kufuatia maudhui yaliyotangazwa katika kipindi hicho, bodi ilibaini kwamba hoja zilizotajwa na uchambuzi wa kina kuhusu uzingatiaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari. Hivyo bodi iliwatumia wito wa mahojiano watangazaji hao husika wa mahojiano yamefanyika tarehe 18 Julai 2025 kwa lengo la kupata ufafanuzi juu ya kipindi kile na yale maswali ambayo kwa watu wengi kwamba waliona ni kama kudharaulika kwa Dogo Paten. Kwa hiyo bodi ilibidi waite wale waandishi kukaa nao na kujua kwamba ilikuwaje, kwa nini mpaka mnamuoji kwa design vile huyo Dogo Paten. Sasa baada ya kufanya mahojiano, tathmini ya kitaaluma kuhusu maudhui ya kipindi hicho, bodi imebaini kuwa namba moja, imebaini kwamba watangazaji hao hawajasajiliwa na kupewa ithibati na bodi, hivyo wanafanya kazi za kihabari kinyume na kifungu cha 19 cha sheria ya huduma za habari sura ya 229 toleo la mwaka 2023. Ya pili, watangazaji hao walikiuka haki ya faragha na kutweza utu wa mahojiano kwa kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ya ridhaa na kinyume cha kanuni ya 11 mabano e ya kanuni za mawasiliano kielektroniki na posta maudhui ya utangazaji ya redio na televisheni 2018 kama zilivyofanywa marekebisho. Na namba tatu kwamba watangazaji hao walitumia lugha ya kumshusha hadhi mhojiwa ambaye ni Dogo Paten kinyume na kanuni ya 11 kwenye mabano 1 kwenye mabano F ya kanuni ya mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui ya utangazaji ya redio television 2018 kama zinavyofanyiwa marekebisho. Sasa na kanuni ya 16 kwenye mabano 1 ikisomwa pamoja na Jedwali la 3 aya ya 2b ya kanuni ya mawasiliano kielektroniki na posta maudhui ya mitandaoni 2020. Kutokana na ukiukwaji huo mkubwa wa sheria na maadili ya taaluma ya habari, bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imewapiga marufuku watangazaji tajwa hapo juu ya kujihusisha na masuala ya habari kuanzia tarehe 18 Julai 2025 mpaka hapo watakapotimiza matakwa ya sheria, ikiwa ni pamoja na kuwa na sifa za kielimu na kuzingatia maadili ya taaluma za habari. Sasa bodi imetoa onyo kali kwa watu wote wanaofanya kazi ya kihabari kuhakikisha kuwa wanazingatia matakwa ya sheria kwa sababu taaluma ya habari ni mhimili muhimu wa utawala bora unaotegemea ukweli, uadilifu na heshima kwa utu wa binadamu. Aidha, wamiliki wa vyombo vya habari wamekumbushwa kuhakikisha kuwa watu wanaofanya kazi kwenye kihabari kwenye vyombo vyao sasa ni wale waliosajiliwa na kupewa ithibati na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Sasa barua hii imetolewa na Patrick Kipangula, kaimu mkurugenzi mkuu bodi ya ithibati waandishi wa habari kwenye mabano JAB. Kutokana na ile sakata la Dogo Paten, kwa hiyo haya ndo matokeo ambayo wamekutwa nayo yametolewa kwa waandishi wale ambao walikuwa wakimhoji Bwana Dogo Paten, ambao waandishi wao ni kina Dodosa William, Musa Crispin Mangenge, Perfect Crispin na Idi Bakari Idi. Hawa wamekutwa na kupigwa ban, kufungiwa mpaka atakapokamilisha matakwa ya bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Kwa hiyo watakapokamilisha huenda wakafunguliwa, ila cha kwanza hivyo ndo wanabidi wafanye kwanza ili kuweza kurudi tena kwenye game. Kwa adhabu hii ambayo wamepewa, je, wewe unaona una maoni gani juu ya hichi kilichotokea? Una lipi la kusema? Tupia comment hapo, tutaisikiliza na kuisoma. Asante sana, uwe na siku njema.
Wewe unajiona wapi baada ya shule, baada ya kumaliza form 4? When it comes to elimu, achana na muziki.
Sijui Mungu.
Hujui Mungu, lakini so far unajiona masomo gani uko best?
Sasa nikazungumzia chochote kile kinachonihusu mimi kwenye interview za tofauti na muziki.
Sasa umekuja kutafuta nini kama huwezi kuzungumzia chochote na muziki wakati hapa tunataka
Yes.
Hapana, shule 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 ni shule, afu muziki ni muziki.
tuzungumzie muziki wako, maisha yako. Sasa wewe si mwanamuziki,
Hapa nimekuja kufanya interview kuhusiana na muziki, au sio bwana?
Wewe unafanya muziki na unasoma.
lakini wewe ni mwanamuziki.
Kuna
Yes.
Yeah.
watu wengine pia ambao wanakuangalia wewe kama inspiration kwao, kwamba kumbe naweza nikafanya muziki wakati ambao unasoma na
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sims kama
vitu vingine vikaenda sawa.
Okay, sawa.
hujui ulichokuja kukifanya hapa.
Sasa kama hutaki kuongea, sijui yani.
Sijui nilichokuja kukifanya. Nimekuja kwenye interview ya muziki.
Kwenye interview unatakiwa.